Bakari Kiboga mwenyewe kuntia jela, unaona kama umeniweza, kumbe umenileta vocation, nafanya tu watu. Lakini nilikumishi mwanangu. Sasa hivi umekuwa switi switi, masharubu yamekuwa kidogo yamesogea kwa mbele, switi pineapple. Ila shida iko kwenye kichwa sasa. Hayo mabarabara kichwani yanazidi kuongezeka tu kama kishundu cha mbilikimo. Wacha kuongea hivyo bwana we Shemtoi, mie ni baba yako. Unatoa macho, mimi ni baba yako Shemtoi, kwa hiyo usithubutu kuongea msotokole mbele yangu. Kwa kufanya hivyo utakuwa unamtukana baba yako mzazi. Wewe Shemtoi, jina lako kamili na ubini ni Shemtoi Bakari Kiboga. Mie ni baba yako mzazi kabisa, toka ntoke. Halafu Bimlole ndiye mama yako. Ebu shubiri kwanza. Unajua wewe mzee Bakari Kiboga, sikuamini amini wewe mtu wa system mjanja mjanja na uwalaja wako kichwani kama International Airport. Umesema kwamba mimi naitwa Shemtoi Bakari Kiboga? Ndiyo, so dakta kabisa. Nimekwambia wewe Shemtoi ni mtoto wangu wa damu. Mama yako Bimlole alikuwa ni mke wangu kipindi hicho, na tulitelekezana kidogo kutokana na changamoto za hapa na pale, lakini wewe ni mtoto wangu. Jina lako ni Shemtoi Bakari Kiboga. Mimi sijui kama wewe ni baba yangu aishe. Mimi ninachojua mzee Bakari Kiboga ni mjasiriamali mfuga kuku. Full stop. Sasa tusibishane. Mimi mwenyewe nimejua juzi tu kwamba wewe ni mtoto wangu wa damu. Cha msingi ni wewe kukubali kwamba mie Bakari Kiboga ni baba yako mzazi. Wewe Shemtoi, jina lako kamili ni Shemtoi Bakari Kiboga. Sitaki sasa, usinilazimishe. Mimi toka naanza shule darasa la kwanza hadi sekondari, jina langu ni Shemtoi Zumbe Kibwagale. Bwana weye Shemtoi, mzee Zumbe Kibwagale si baba yako mzazi. Yule ni baba mlezi tu amekulea. Baba yako mzazi ni mimi mzee Bakari Kiboga. Weye unaitwa Shemtoi Bakari Kiboga. Nyoko, sitaki. We ushawahi kuona wapi baba mzazi anamtia mwanaye jela kwa sababu ya kuku 60? Sitaki. Mimi ninachojua naitwa Shemtoi Zumbe Kibwagale. Ningejua toka mwanzo nisingekutia jela. Nilikuwa sijui kama wewe ni mtoto wangu mimi. Nimejua juzi tu mwanangu. Lakini si mbaya, kwa sababu wewe unataka kuitwa Shemtoi Zumbe Kibwagale, hamna shida. Hiyo itakuwa ni jina kwa mwonekano wa nje, external appearance, lakini internal appearance wewe ni Shemtoi Bakari Kiboga. No, big no. I am Shemtoi Jumbe Kibwagale, tuboshi internal and external appearance. Shemtoi, mzee Zumbe hajakuzaa. Mimi mzee Bakari Kiboga na dondosha lenda kwa Bimlole unazaliwa wewe. Mimi ndo baba yako mzazi. We huoni tulivyofanana? Huoni tulivyofanana mwanangu? Mzee Zumbe hana mbegu ya masharubu kama hii. Hii mbegu asili yake ni India. Ndugu zako wewe ni akina Amitabh Bachchan, wakina Mithun Chakraborty, wakina Sharukani, si Zumbe. Zumbe si ndugu yako weye. Hapana, we. Labda ningekuwa na masharubu yaliyoachana achana kama ya kwako. Kwanza hayo masharubu au unyoya wa popo? Masharubu ya mkunjo haya unayaona mjomba? Hii sio India hii mjomba. Hii ni Ujerumani, Adolf Hitler. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Adolf Hitler ndo baba yako? Whatever the case, but this is German mustache. Sina asili ya Kihindi mimi. Okay, no problem, hakuna shida. But all in all, nimekuja kukutoa gerezani mwanangu. Hata kama hunitaki unasema kwamba mimi si baba yako, ila mimi kwa sababu nimegundua kwamba wewe ni mwanangu na mimi ndo baba yako mzazi, hata kama hunitaki, ila nimekuja kukutoa gerezani uwe mtu huru. Mbona unanitolea macho? Nimekuja kukutoa gerezani bila fidia yoyote ile. Mimi si ndo nimekutia jela. Wewe Bakari Kiboga, nani kakwambia anataka kutoka jela kama sio kinyengemulo hicho kinakuasha? Mimi sitaki kutoka jela, nimekwambia hapa niko vocation. Bado nina hamu ya kufanya tua. Hapa sitoki. Hapana. Hapa leo bwana wewe Shemtoi unaondoka. Karunde, fyatua mtu.
Tawile Bakari. Sawa.
Keke kunyangishi, mshinivute. Shua hii ni safi kabisa. Anataka kucheza na Aliwatan Bakari Kiboga. Wewe ni mwanangu, uko chini ya himaya yangu. Naweza kukufanya chochote kile. Karunde, umempeleka wapi huyu?
Tawile. Nimempeleka kwa mjomba Nchumali.
Haya, tuondoke.
Vipi afande Kwicho, mbona umekunja sura kama umelishwa keba? Kuna amani kweli?
Amani hakuna mkuu, amani hakuna. Si tulifungiwa selo muda ule. Nilivyotoka mie nikaenda jikoni nikakuta yule mama mpishi alia. Alia asema chakula kimeibiwa. Kimeibiwa na nani? Kitundu na Kombo wamechukua chakula chote cha wafungwa.
Aisee, kumbe ni wapumbavu sana hao mabwana. Sasa watu wawili Kitundu na Kombo wanawezaje kula sufuria zima la makande?
Haya ni maajabu. Haya ni maajabu kweli kweli, mie mwenyewe sijapata kuyaona. Wale mabwana watu wawili tu, Kitundu na Kombo, wamaliza sufuria zima la makande. Kizazi hiki mie sijapata kukiona.
Alo, hili gereza bwana lina maajabu, lina maajabu na vituko ambavyo muda mwingine havivumiliki. Sasa bwana afande Kwicho, hao mabwana wewe umewachukulia hatua gani? Maana kwa ukatili huo waliofanya, sijui wafungwa wenzao watakula nini leo.
Hatua gani? Wale mabwana hawashikiki. Nimekwenda hadi pale katika selo yao, huimba na kutukana, wasema kwamba akija mtu hapa twampaka kinyesi. Kweli hujamba kiasi kwamba kama pale kumechomwa pila, kama mtu kachoma pila. Lakini mmemwambia yule mama apike chakula kingine kwa ajili ya wafungwa wengine wasokula.
Kwa hiyo umewaacha, hujawachukulia hatua yoyote ile, umewaogopa.
Kinyesi mkubwa.
Kwa hali ilivyo sasa, bwana Athumani Kwicho, si ya kuogopa kinyesi. Hawa mabwana ni mwendo wa kudili nao tu, kishundu kwa kishundu.
Sawa mkuu.
Lakini na mimi limenikuta jambo huko bwana. Kuna mtu ukaweka singeli kwenye kompyuta za magereza na kufuta details zote za muhimu. Sasa kibaya zaidi, mkuu amekuja kufanya ukaguzi akakuta hizo takataka. Sasa nimejaribu kumtafuta mtu mtaalamu akarudisha zile details kwa kufanya backup, lakini sasa mkuu kasimama kidete, anataka nimpeleke mtu ambaye ametia zile takataka kwenye kompyuta, na sidhani kama kuna mtu mwingine zaidi ya Shemtoi.
Ala, hakuna mtu mwingine hapo zaidi ya Shemtoi. Hapo mtafute Shemtoi umpeleke kwa mkubwa.
Sasa usiseme hivyo afande Kwicho kwamba eti nimtafute Shemtoi nimpeleke kwa mkubwa. Hili ni jukumu la askari wote hapa gerezani. Tumtafute Shemtoi tumpeleke kwa mkubwa.
Mie tena, kwanza nkisikia hilo jina la Shemtoi, utumbo mwembamba unaofuata utumbo mnene vinagusana. Sasa huo mvurugiko wa tumbo naousikia hapa sijapata kuuona. Kurr, kurr. Ah, mie na minyoo siwezi.
Aisee, mimi mwenyewe aisee, nikikumbuka lile tukio la kutiwa kwenye selo ya kinyesi, aisee, yule dogo sitamani kabisa kumuona kwenye macho yangu.
Sasa tutafanya nini mkubwa?
Na mkuu kanambia nimpeleke udogo sasa hivi hapa. Sasa na mimi siwezi kwa kweli. Siwezi kumkamata Shemtoi na kumpeleka kwa mkuu. Naogopa. Yaani kwa hali ile ambayo imetokea leo ya kunusa kinyesi takriban masaa 3. Sina hamu kabisa na Shemtoi. Hapa cha msingi, hao madogo walioiba makande jikoni, mmoja kati yao nitamsingizia hii kesi. Wanangu, mmetisha sana, saluti. Kwa hii issue ambayo mmefanya leo, saluti, mmetisha aisee. Aisee, mmetrendi leo bwana Kombo na mwenzako Kitundu, mmetrendi gereza zima. Sio kwa unyabumbu huo mlioutenda. Kweli mmechukua chakula chote. Oya we Fuvu, appreciation zinatosha mwanangu, unatu appreciate sana. Inatosha, ondoka, tupe nafasi. Muda huu wa kwetu sasa, wenzako tuna shughuli zetu. Tunataka tutengeneze ukuta wa kinyesi hapa.
Tunataka tujenge ukuta ambao haujawahi kujengwa toka dunia ianze. Great Wall utakuwa ni ukuta ambao haujawahi kutokea, ukuta wa kinyesi. Hebu tupishe bwana Video Queen.
Freshi wanangu, shega, barida, bati sisi so milima, tutakutana tukiwa kama pipo, tutaonana, onana. Tutakutana tu wajomba.
Tutakutana kwa bibi yako.
Tukutane kwa bibi yako. Tutakutana wapi? Kwa bibi yako.
Kwa bibi yako.
Ah, kunyangisi nyie.
We ondoka hapa, utayaoga.
Nasepa kunyangisi nyie.
Sepa, mengenyula kishundu hicho.
Mbona kama kuna mtu anakuja maeneo haya?
Kunyangishi. Mambo mrembo.
Oho, we. Hebu acha ujinga. Mimi sio mrembo, ni janaume.
Jana umegani una shepu ya Nicole? Oya we Nicole. Nicole. Mbona unaniangalia tu ushoni kunyangishi? Nicole Joiberi.
Bwana we, mie sio Nicole.
Mimi sio Nikole, naitwa Mjomba Nchumali. Awe dogo, usijifanye unielewi. Mimi naitwa Mjomba Nchumali, mganga nguli East Africa. Mganga ambaye nishawahi kumgeuza mtu shingo ikahamia kwenye kishundu, tumbo likahamia mgongoni. Mimi naitwa Mjomba Nchumali.
Mjomba Nchumali gani ana shepu la Kituruki? Mimi hilo la Mjomba Nchumali silijui. We Nikole tu kwangu. Nikole!
Ko hota tena nemie he he. Dogo, hujui kwamba upo kwenye chimbo baya. Hili chimbo ni chimbo la kilitimba nyang'au niliyepitiliza. Mjomba Nchumali, mimi sio Nikole. Mara yako ya mwisho kuniita hilo jina. Mimi sio Nikole.
Usinitishe, mimi mwenyewe nikitaka nijitambulishe hapa utaniogopa. I am Chizi Kinyeshi. Kwanza tu mimi ujue kabisa ni Chizi Kinyeshi, nimevurugwa. I'm the king of the prison. Si unaona shale hii? Nimetoka gerezani, walionileta hapa wamejichanganya. Ngoja sasa nikuonyeshe kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Unatoa macho kama umefyatika shoka kwenye kishundu. We Nikole.
Ke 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 ke. Nyoko. Wewe, mimi silikwambia hilo jina silitaki, usiniite. Unaniita tena?
24 hours. Nikole, Nikole Joakim.
Jamani, Kondo, Kondo, wewe Fatuma, wewe usiniite Nikole. Nimekupa last chance. Ukirudia tena kuniita hilo jina, nitakufanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa hapa duniani. Nitaonyesha ukilitimba wangu kwako.
Onyesha huo ukilitimba tuuone. Onyesha, nataka kuona ukilitimba ambao haujawahi kutokea hapa duniani. Uonyeshe kwangu ni uone mjomba. Alafu usikaze sana sauti usije ukatushura. Ongea tu kawaida. Ukishubutu kunisogelea hapa niliposimama, nadondosha nya chumba kizima hiki.
Sasa sijui ni kitu gani kinakufanya ujiamini sana bwana mdogo. Ujiamini mbele ya mfalme wa nyota na mwezi. Mjomba Nchumali, wewe kwanza ni nani kakuleta hapa bwana mdogo? Ni nani kakuleta kwenye chimbo la kufilimbwa ulembe?
Kumbe hili ndo chimbo la kufilimbwa ulembe. Nilikuwa nalitafuta toka kitambo. Sasa leo niko ndani ya chimbo la kufilimbwa ulembe, nataka nikichafue. Mbele yangu yupo mrembo mlimbwende mwenye shepu lake mjini, Nikole.
Hai, kama matagi yangu ya mtoto huyu katoka wapi huyu? Huyu katoka wapi huyu? Anataka kutukana mizimu. Eti mrembo mwenye shepu lake mjini Nikole. Dogo, unanipandisha masheta.
Yes, swadakta, na mimi ndo nataka yapande hayo masheta ili nione Nikole.
Usiendelee kunitukana, usiendelee kunitukana bwana mdogo, kwa maana ukinitukana mimi ni sawasawa umetukana mizimu. Ushawahi kuona wapi mizimu ikawa na shepu? Usiendelee kutukana we.
Mimi nasubiri upandishe masheta Nikole.
Kondo, kondo ya pande saa ngapi? Tayari ushanipandisha masheta mimi. Mizimu huku moto moto, huku cheche cheche.
Kunyangishi. Sasa mbona unabinua kishundu? Anabinua kishundu huyu. Awe hapo Nikole mtu wa ndogo nini?
We kondo we. We Fatuma we, nitakachokufanya leo dunia itasimama.